Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba HARMONIZE Konde Boy bwana amekuja na track nyingine mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Nipeni Mji. Ni moja kati ya nyimbo nzuri sana katika nyimbo ambazo mimi nimeshawahi kuzisikia ambazo ni kali, basi hii hapa bwana ni moja kati ya nyimbo kali sana kutoka kwake HARMONIZE. Nadhani utakuwa unafahamu hilo. Hii Nipeni Mji, ubunifu wake ni wa kipekee na vitu ambavyo ameviimba humu ndani vina make sense, ni vitu ambavyo vipo. Amezungumzia sifa za watu kutoka maeneo mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali, akiilinganisha na mkoa wa Dar es Salaam. Umeona eh? Amezungumzia sifa za watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti akiwalinganisha na watu ambao wanaishi Dar es Salaam. Kwa hivyo basi akasema kwamba mumpe mji mwingine na sio Dar es Salaam kutokana na vitu ambavyo vihoja, vitu vya ajabu ajabu na vya kuvutia, vingine vingine vya kukera, vya kuboa ambavyo vinapatikana katika mkoa huo. So ni idea nzuri, very unique. Hatujawahi kusikia msanii mwingine akiwa anaimba idea exactly kama hii, lakini kitu ambacho kimezungumzwa ni kwamba kila mtu amekuwa na mapokeo yake. Sasa ABIKUBANGA bwana amekuja kuzungumzia hii issue ya wimbo huu wa Nipe Mji wa HARMONIZE, ambapo una mahadhi ya singeli fulani hivi, mahadhi ya kiutamaduni, mziki wa hapa hapa Tanzania. Umeona bwana, ABIKUBANGA ameiongelea hii ngoma akiwa ameicompare hii ngoma ABIKUBANGA akiwa ameicompare na wimbo wa BILL NAS ambao unaitwa Kinamba Namba. Nadhani utakuwa umesha kusikia huo wimbo. Katika huo wimbo bwana BILL NAS anaimba namba moja, namba moja, namba mbili, namba mbili, namba tatu, anaendelea hivyo afu mwishoni anamalizia chorus kinamba namba, kinamba namba. So hii ABIKUBANGA bwana ameicompare na wimbo wa Nipe Mji akiwa anadai kwamba hawa wakina HARMONIZE wanatoa ngoma ambazo zinapambania Bongo Flava izidi kwenda mbele. Wanatulia, wanatengeneza ngoma, wanatengeneza maudhui, wanaandika verse, chorus ambazo ni kali, ambazo zina mvuto kwa mashabiki. Sio simple tu unaimba vitu vya kawaida kawaida. Hata kama ukiwa unaimba vitu vya kawaida kawaida, hakikisha vina mvuto na vina ubunifu ndani yake. Issue ya kuimba nyimbo kama Kinamba Namba inaonyesha kwamba ABIKUBANGA yeye hajapendezwa nayo, ameona kwamba watu wanachukulia Bongo Flava simple, ni kama vile sasa wanaiua Bongo Flava kwa namna moja au nyingine. Nataka msikilize ABIKUBANGA mwenyewe alivyoizungumzia hiyo situation na kusifia kazi mpya ya HARMONIZE ambayo inaitwa Nipe Mji.
Taka mji kwenenda Dar es Salaam, sitaki nipeni mji. Unajua bana, Konde Boy kitu ambacho anawazidi wasanii wenzake. Konde Boy aangalie nafasi aliyokuwa nayo, aangalie ana ustaa kiasi gani, anaandika nyimbo kama ndo anaanza leo. Kwanza mbaya kwenye kuimba, mbaya kwenye melody, mbaya kwenye uandishi. Wasanii wengi hawaandiki ngoma sasa hivi, wanafanya easy sana, wanategemea brandi zao, wanategemea ukubwa wao kwamba ngoma itaenda tu, lakini kiukweli ni lazima mtu ujitafute, uumize kichwa. Umeshanielewa bana? Wewe ukisikiza Madu Konde wanamlaumu sometimes, anatoa ngoma vululu vululu hivi na hivi, lakini sikiliza ngoma kama Sherehe, sikiliza Dubwana la Yanga, sikiliza Ujana, sikiliza You Better Go, sikiliza Nataka Mji, zote kali na zote zimeondoka. Sasa wewe msanii unakuja tu namba moja, namba mbili, namba tatu. Mnaua Bongo Flava, wenzenu wanaipambania Bongo Flava, zote kali na zote zimeondoka. Sherehe, sikiliza Dubwana la Yanga, sikiliza Ujana, sikiliza You Better Go, sikiliza Nataka Mji, zote kali na zote zimeondoka. Sasa wewe msanii unakuja tu namba moja, namba mbili, namba tatu. Mnaua Bongo Flava, wenzenu wanaipambania Bongo Flava, nyinyi mnaiua Bongo Flava. Ongezeni ubunifu jamani. Unaweza kaimba vitu vya kawaida lakini kama umetumia creativity kubwa, maneno adimu, umeshanielewa. Na neno linaweza likawa la kawaida lakini kuna namna ambavyo wewe unaliweka, unalifanya watu walipende, linakuwa lina mvuto. Umeshanielewa bwana? Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza ABIKUBANGA kuhusiana na track ambazo zimetoka hivi karibuni za HARMONIZE ukiwa unazikompare na wasanii wengine. Sasa hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao kama ilivyokuwa ada, kama mnavyoelewa kwamba wabongo bwana lazima waje kujadili kuhusiana na hiyo issue. Kwa hiyo yeye mwenyewe ABIKUBANGA baada ya kuposti huo ujumbe akaandika hapa chini kwamba wasanii wengi sasa hivi wanategemea beat. Umeona? Yeah. So of course yeah, beat kweli zinabeba sana, lakini pia alichokizungumza pia kwenye video kwamba wasanii wanategemea brand ni kweli kabisa. Hii ngoma ya Kinamba Namba ya BILL NAS ambayo yeye ABIKUBANGA ameizungumzia ni ngoma ya kawaida, very simple. Haja complicate mshikaji, au vipi bwana? Lakini hii ngoma angetoa msanii underground, Isingeenda popote. Watu wangeipuuzia, wangeona pumba, wangeona nonsense, I make sense, wangeona vepa, wangekunja kushoto, wangeendelea mambo mengine. Lakini ngoma imetolewa na BILL NAS. Unajua Nenga bwana ni mtu ambaye ameshatoa magoma mengi tu makali back then, ameshaleta misemo mingi tu mtaani, tagi ubavu na misemo mingine mingi. Tunajua talent ambayo yuko nayo, uwezo, potential. Kwa sasa hivi alivyoamua kutoa ngoma kama hii ya kimasiara masiara ni rahisi kwenda kwa sababu ni msanii ambaye tunamfahamu na uwezo wake tunaujua. Kwa hiyo tunajua kwamba sasa hivi ameamua relax, atoe ngoma ya ku have fun na inaenda, lakini inaonyesha wazi kwamba ngoma hii ingetolewa na underground isingefika popote. Kwa hiyo ni kama vile Nenga ametegemea brand yake ambayo yuko nayo, fan base ambayo yuko nayo, anatoa tu nyimbo za kurelax kama hivyo. Hicho ndo kitu ambacho hapa ABIKUBANGA alikuwa anakizungumzia. Sasa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anasema bwana, wengine wanaenda kwa P Diddy ili watoke. Kwa sababu sasa wewe ulitaka tufanyeje sasa? Kwa sababu bwana kabisa bwana ABIKUBANGA HARMONIZE anajua sana. Kwa sababu haya bwana baadaye. Kuna mtu hapa anasema kiukweli anawazidi kwa kipi kuachwa na mademu? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema okay bro, umeongea point. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, ungekuwa unamuamini kweli huyo Makonde basi ungemshauri hapa hapa unapomsifia asijifunze na ajifunze namna ya kufanya promotion, maana haiwezekani msanii kama yeye Konde Boy alivyokuwa na ukubwa hapa Bongo, ngoma anaziachia zinaishia hapa hapa Tanzania, hata views milioni 1 huwaga hazifikishi, yani zinafikisha kwa shida. Inatakiwa pia umwambie. Kuna watu wamekuja kutoa hizo kero zao kuhusiana na performance ya nyimbo za HARMONIZE kwamba hajui kuzipiga promo. Umeona bwana? Na issue ya promo tulishazungumzaga. Unajua promo bwana inatokana na kwamba huyu HARMONIZE yeye hana community. Tatizo liko hapo tu. Hii lazima niseme ni kwamba HARMONIZE hana community, yani hana kikosi kazi ukilinganisha na Diamond. Diamond yeye bwana, unaona misubscribe inavyokimbia, sababu ni kwamba Diamond ana community. Yani watu wake wa karibu wote ni mastar. Watu wa karibu wa Diamond wote wana followers wengi. Umeona eh? Kama ukiangalia ni mpaka Esma Mama Dangote, yani watu wote wa karibu wa Diamond wote wana followers zaidi ya milioni 5 au milioni na kuendelea. Kwa hiyo Diamond akitoa ngoma wakiamua wote waipromote inaondoka haraka sana. Umeona eh? Lakini watu wa HARMONIZE wengi sana wanaomzunguka bwana wana follower wachache sana. Yaani hana hicho kijiji, kikosi kazi Konde hana. Na ndio maana kazi zinakuwa sio rahisi sana kwenda kihivyo kama ukilinganisha na upande wa pili wa WCB. Kwa hiyo hiyo ndo issue ambayo inayozungumzwa sana, kwa sababu ukiangalia machawa wa HARMONIZE wenyewe mwenye followers wengi ni Mwijaku. Umeona? Lakini ukiangalia machawa wa Diamond wenye followers wengi ni wengi sana yani. Ukiangalia wakina Baba Levo, Chibaba pia amehamia huko, wote hao wana followers wengi tu. Ukiangalia familia yake yote wote ni ma celebrity. Umeona? Kwa hiyo vitu vinakuwa namna hiyo. So ukiwa kama mdau, weka na wewe pia maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.